Habari gani mtazamaji wa Udambwi Media? Leo tunakwenda katika mada tatizo la maumivu ya chini ya kitovu kwa wanaume na wanawake. Tatizo hili huwakumba watu wengi sana kwenye jamii yetu, lakini kwa bahati mbaya watu wengi huchukulia ni jambo la kawaida, kitu ambacho baadaye hupelekea watu wengi kuingia kwenye matatizo makubwa ya kiafya, hasa kwenye mfumo wa uzazi na mfumo wa chakula. Maumivu chini ya kitovu hutokea kama ifuatavyo. Yapo yale ya chini ya kitovu katikati, kushoto na kulia. Kwa wanawake, maumivu ya kushoto na kulia yapo aina mbili. Kuna yale ambayo yanakuwa upande mmoja lakini husambaa kwa urefu wa sentimita mpaka 4 na inawezekana ikawa upande mmoja au pande zote mbili. Lakini yapo mengine chini ya kitovu ambayo yanaweza yakawa upande mmoja au pande zote mbili bila kusambaa kwa marefu. Kuna maumivu mengine chini ya kitovu huwapata wanawake wakati tu wanaposhiriki tendo la ndoa ndani ya uke au chini ya kitovu. Pia yapo ambayo huwapata wanawake wakati wameinama, wakati wa kunyanyua vitu vizito, wakati wa kucheka au kuimba na wakati mwingine wakiwa wamelala kifudifudi. Maumivu chini ya kitovu yanaashiria matatizo gani kwa wanawake? Mirija ya uzazi kujaa maji mazito na machafu ambayo huzuia yai kutembea kwenye mirija ya uzazi. Mwanamke ambaye amewahi kuambiwa na madaktari kwamba anatakiwa asafishwe kizazi chake au mirija ya uzazi na wakati huo huo anasikia maumivu chini ya kitovu kushoto au na kulia au upande mmoja, kuna uwezekano akawa na tatizo la mirija ya uzazi kuziba kutokana na kujaa maji machafu. Kutokomaa kwa mayai ya uzazi, hii husababisha vifuko vya mayai ya uzazi kuvimba na kumletea mwanamke maumivu chini ya kitovu mithili ya kichomi. Mwanamke ambaye ana maumivu chini ya kitovu na wakati huo huo ana matatizo ya hedhi, mfano hedhi ya kukoma au kutokuwa na mpangilio maalum, kuna uwezekano mkubwa akawa na tatizo la vifuko vyake vya mayai ya uzazi kutokomaza mayai na hivyo mayai kutotoka kwenye vifuko hivyo na kusababisha kuvimba na hatimaye kumsababishia mwanamke maumivu makali mithili ya kichomi. Kuvimba kuta za mji wa mimba na kuta za mirija ya uzazi PID. Mwanamke anayesikia maumivu chini ya kitovu katikati na pembeni kwa wakati mmoja na wakati huo huo akawa anatokwa na uchafu mzito mithili ya maziwa mtindi, kuna uwezekano akawa na PID, hasa hasa kama amewahi kukumbwa na tatizo la kuharibika kwa mimba kabla hajafikisha miezi 5. Afya mbovu ya kibofu cha mkojo ikiambatana na matatizo ya maambukizi kwenye mfumo mzima wa mkojo UTI. Maumivu chini ya kitovu yanayohusisha afya mbovu ya kibofu cha mkojo kuambatana na mgonjwa kutokuwa na haja ndogo kidogo sana ila mara kwa mara. Maumivu chini ya kitovu kwa mwanaume huashiria pia tatizo la tezi dume liitwalo prostatitis, yaani kuvimba kwa tezi dume. Maumivu haya hujikita kwenye shina la uume na huashiria tatizo hili hata kama mwanaume anakwenda haja ndogo mara kwa mara nyakati za usiku na umri ukiwa unaelekea miaka 50 au zaidi. Dalili nyingine ambatano ni kutoa haja ndogo ambayo ina kasi ndogo sana tofauti na kawaida, ikiambatana na maumivu ya kiuno na mgongo, kuvimba kwa korodani, haja ndogo inayoambatana na usaha na damu. Maumivu ya uume wakati wa kufika kileleni na damu katika maji ya uzazi. Kwa wanaume, maumivu haya ya chini ya kitovu huashiria pia tatizo ambalo kitaalamu hujulikana kwa jina la hernia, ambapo Waswahili wanaita ngili.
Mwanaume anaposikia maumivu haya chini ya kitovu akiambatana na maumivu ya korodani, korodani moja hupungua na nyingine kukua zaidi au zote mbili kukua na kupotea. Ni dalili ya ugonjwa huu ambao huharibu ubora wa uzalishwaji wa mbegu za kiume ambazo zinaweza kuzalishwa chache au ambazo hazina hasi ya kutosha kusafiri kwenye via vya uzazi vya mwanaume na hivyo mwanaume kupoteza uwezo wake wa kutungisha mimba. Maumivu chini ya kitovu kwa wanaume kama ilivyo kwa wanawake huashiria tatizo la maambukizi katika mfumo wa haja ndogo, yaani urinary tract infection au UTI, ambapo dalili zake ni kama zile za wanawake hapo juu. Vipimo na tiba vyahitajika mapema bila kuchelewa ili kuepuka madhara makubwa katika mfumo wa uzazi, mkojo na hata chakula.